The 2027 general elections.
Na serikali kupitia Wizara ya Elimu imetangaza kuongezwa kwa muda wa wanafunzi kujiunga na gredi ya 10, hatua inayolenga kuhakikisha hakuna mwanafunzi yeyote atakayekosa nafasi ya kuendelea na elimu ya sekondari ya juu. Akizungumza na wanahabari baada ya kuzuru na kukagua shule mbalimbali katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu ya Msingi Julius Bitok amesema kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kila mwanafunzi anapata nafasi ya kujiunga na ngazi hiyo mpya ya elimu. Bitok amesisitiza kuwa nafasi zinatosha kwa wanafunzi wote waliokamilisha elimu ya junior secondary, hivyo hakuna atakayesalia nje ya mfumo wa elimu.
Let us get ready for our grade 10 students. Let us admit, and I'm asking schools and our field officers, let us even utilize the weekends, Saturday, Sunday, to be able to ensure that we take as many of our students as possible. Our expectation is that we shall have 100% transition because we have enough spaces in grade 10 senior school to take all the learners. Remember, we have 1.5 million spaces against 1.1 million learners. So every learner in this country will have a school, will have where they can be able to join. And we are working very hard to ensure that we remove all the bottlenecks, all the challenges. We are listening to the parents, we are listening to the students to ensure that we have a smooth process all through. We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late. And consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue.
Huenda ndoto ya kuwa daktari na mwanasheria siku za usoni kwa wanafunzi.